وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa ili tuweze kuzungumza na Waislamu wenzetu. Kwani ndugu zangu Waislamu, tunaelekea Ramadhani, imebaki kama siku 6 ama siku 7. Na juzi tulisimama mbele yenu na tukasema tunataka futari. Tuko na wanafunzi 200. Na hawa wanafunzi 200 ni family 200. Sio wanafunzi, family 200. Na tumeona hawa family 200 waweze kupata futari, na tukasema kila family itapata futari yao inaweza gharimu shilingi 15,000. Na tangu siku hiyo kuna ndugu zetu wawili wametuma pesa kidogo, na baada ya hapa hatujaona pesa zingine. Na Ramadhani imekaribia ndugu zangu, na hii ni sadaka ya Ramadhani. Na hawa Waislamu na Waislamu wapya ni watu wapya kwa dini, na katika hawa family utakuta kuna family ambaye ni mayatima. Kwa hivyo hapa unatoa sadaka yako kwa muallafatul qulub na unatoa sadaka yako kwa mayatima. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunataka kila family apate shilingi 15,000, yani chakula ya shilingi 15,000. Na hiyo pesa tunahitaji kabla ya Ramadhani kuingia. Ramadhani ikianza hivi waweze kufuturu na hiyo sadaka yenu ambaye mnatoa. Kwa hivyo ndugu zangu, tunataka hiyo sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata zamani mlikuwa mnatoa tu kwa ajili ya subhanahu wa ta'ala, na leo tunatarajia tupate kutoka kwenu hiyo sadaka ya Ramadhani. Jambo la pili ndugu zangu, tuliwatangazia mambo ya gari. Tumetembea tembea kwa mayadi, tumepata gari ambaye ni 900,000 aina ya Probox. So mchango ya gari pia bado inaendelea. Ikipatikana hiyo 900,000 tunanunua hiyo Probox na itafanya kazi ya da'wa, na ni sadaqatul jariya ndugu yangu. Unaweza toa dada yako, unaweza mtolea dada yako, ndugu yako, mama yako, baba yako, babu yako, au unaweza kujitangulishia wewe mwenyewe, kwani hii ni sadaqatul jariya. Utakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, ukitoa shilingi 1,000, ukitoa 100,000, ukitoa 20,000, 50,000 na ukanunua hiyo gari, hiyo gari ni sadaqatul jariya ndugu zanguni. Ni gari ya kutangaza da'wa na ni kutangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutangaza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kutangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaongoja hiyo sadaqatul jariya ya gari. Gari ni 900,000 peke yake. Hatutaki gari ya mamilioni, ni 900,000 peke yake. Ina maana ni dola 8,000 ama 8,500. Kwa hivyo tunataka hiyo pesa, hiyo gari, na tunataka pesa ya futari ya muallafatul qulub. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kama vyenye ndugu yangu amesema, tunahitaji Waislamu, tulikuwa tumezungumza, tuna wanafunzi na hawa wanafunzi wako sehemu nyingi sana, wako sehemu ya mbali wengine, na bado tujapata respond ya hali ya juu, manake namna tulivyokuwa tunatarajia bado, lakini inshallah Waislamu najua kuna wale wanajipanga, so tunaelekea Ramadhani. So Muislamu na uwezo unaweza kufutulisha famili moja, fanya juhudi kwa ajili ya Allah. Wengine ni mara ya kwanza kufunga Ramadhani tangu asilimu, so tuko na hiyo listi yote ya wale wanafunzi ambao wamesilimu na mara ya kwanza ndio wanaenda kufunga Ramadhani, na itakuwa ni vizuri sana Muislamu kuwafanyia wepesi. Na famili moja tumeonelea wapate angalau ile portion, yani na tunaita nini, package ya shilingi 15,000, kwa sababu nazo bidhaa zimekuwa bei ghali. Ni mafuta, alafu kuna unga ya ngano, kuna unga ya ugali, na kuna mchele, kuna basta na kuna vitu mbili tatu ziko pale pia. Ndio inaingia shilingi 15,000, kwa sababu nayo saa hii bidhaa zimepanda sana katika nchi ya Kenya.
So Waislamu tuwaomba, hii ni ombi ambao tunawaomba wale ambao wana uwezo, tunaelekea Ramadhani, angalau tuwafanyie wepesi Waislamu ndugu zetu ambao wametamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Namna nilivyoambia, kuna family ambazo mtu amesilimu au watu wawili wamesilimu, lakini kule sapa wanapika kuanzia saa 2 ya usiku, saa 3, na mtu ameshinda amefunga, so inakuwa ni mtihani kwake, lakini akiwa na hiyo portion yake yeye mwenyewe atajipanga apike ipikwe mapema, ndio akifungua aanze kupata riski yake pale. So Waislamu inshallah tufanye wepesi na tuweze kutia bidii. Na ndugu yangu ameeleza huwa tuna challenge ya kupata usafiri wa kwenda nje sana. Namna tulivyoambia katika Salim Dawa hatuna gari yetu permanent ambayo tuko nayo tunaweza safiri nayo tukafanya dawa kwa wepesi. So tulikuwa tunaomba wale Waislamu, tumeingia katika mwezi pia wa kheri. Kuna Waislamu wanapenda kutoa zaka yao, wanapenda kutoa kadha wa kadha, na kuna Muislamu anaweza jitolea akasema mimi nitawapatia. Hata sio lazima utupe pesa, unaweza ukatupigia simu tukapata ka Probox nzuri ambayo itaweza kusukuma kazi ya dawa, manake Probox nayo consumption yake ya mafuta iko chini, so kutengeneza kwake ni rahisi. So hiyo ni gari ambayo inaweza saidia katika kazi ya dawa, na inabeba maspika, iko na buti mzuri na inabeba walimu, na tunaenda tunafanya kazi ya Allah. So ikipatikana Muislamu ako nao, labda hata ameweka kwake kwa yard, kwako nyumbani, unatuita, tunachukua, tunaenda tunafanyia kazi ya Allah. So Muislamu uko pale, una hiyo uwezo, inshallah contact sisi tuongee na wewe, basi tuweze kufanya kazi ya dawa pamoja, na Mwenyezi Mungu atawalipa hapa na kesho siku ya Kiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma tena akampa utukufu na akamtuma kwa ajili ya walimwengu wote. Yaani huyu ndio mtume wa kila mwanadamu ambaye ametumwa katika karne hii ambayo tunaoishi. Mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu Waislamu wale ambao wako wanafuata Salim Dawa, tunasema tunaomba dua kwa sababu kuna mwenzetu mmoja ambaye kidogo ana maradhi akijulikana kama Yusuf Wambogo. Yusuf Wambogo wengi wanamjua ni dai, ako na maradhi. So Waislamu mtilie dua wakati mko katika sala zenu, mtilie dua angalau Mwenyezi Mungu ampe shifa. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Mimi wananiita Dennis.
Denis, asante sana. Muislamu Mkristo?
Mimi sina yoyote, mimi ni ile, sina dini, si Mkristo, si
Oh, yani wewe sio Muislamu wala sio Mkristo.
yeah, mimi niko tu kwa niaba ya Mungu tu.
Yani wewe uko tu katikati.
Yeah.
Asante sana. Hakuna tatizo. Leo tunakupa dini tena ya Uislamu, dini ambayo haina kona kona, ni dini straight, kwa sababu Uislamu ni kusubmit the will of your creator. Asante. Weka swali tulisikie, wewe mtu wa katikati.
Mimi swali nauliza hivi, kama wewe Muislamu ukiniambia utaniweka katika hii dini la Kiislamu, hayo dini la Kiislamu, nasikia watu wengi wanasema Waislamu waabudu Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nikasema wacha nichukue chance kwako uniambie hii maombi tunaabudu nani?
Naam. Asante sana. 17:22 Qur'ani inakueleza vizuri tunaabudu nani. Unaona eh? Watu wengi watakuambia, lakini ni chuki tu wako nazo juu ya Uislamu, kwa sababu Uislamu unazidi kuendelea. Sasa wana chuki tu juu ya Uislamu. Sikiza Mungu anasemaje?
17:22. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
usije ukawa mwenye kulaumiwa
Usije ukawa mwenye kulaumiwa
na mwenye kukosa wa kunusuru.
na mwenye kukosa wa kumnusuru.
Na Mola wako amehukumu kuwa
Na Mola wako amehukumu ya kwamba
msimwabudu yoyote ila yeye tu.
sisi tunaambiwa ibada zetu zote tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, sio yoyote. Wale wanaokuambia Waislamu waabudu Mwenyezi Mungu ni propaganda na chuki, kwa sababu wanaona Uislamu unazidi kuendelea. Na alhamdulillah, la Uislamu ingelikuwa ni dini ambayo binadamu ameianzisha, leo hii Uislamu ungekuwa umekwisha. Na unaambiwa duniani kitabu ambacho kinachosomwa zaidi duniani unaambiwa ni Qur'an. Kitabu ambacho kinachosomwa zaidi na wanadamu duniani ni Qur'an, ambayo imekuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeah. Na unaambiwa the first growing religion ndani ya dunia ni Uislamu. Yaani watu wana convert katika Uislamu day by day, wanarudi katika asili yao ya Uislamu. 1710 Qur'an. Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu, hatuabudu chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu, tena hatumshirikishi na chochote.
1710.
Sikiza habari.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Tena huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunayemwabudu na tunayemuomba anaitwa Allah, ndio tunayemwabudu na kumuomba. Hatuabudu Muhammad, hatuabudu Yesu, hatuabudu Musa, tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye anayejulikana kama jina la Allah. Huyo ndiye tunayemwabudu, Mungu tu peke yake. Ukiabudu kinyume na Mwenyezi Mungu unaenda motoni.
Haya, kwa hayo yote, hayo dini lenu ni dini la kuhitaji kila kabila ama Waislamu peke yao?
Asante sana. Yaani Waislamu inahitaji kila mwanadamu kwa sababu imeletwa kwa ajili ya watu wote.
Tofauti.
21:107 Qur'ani. Sikiza habari, piga fanusi yake.
21:107.
Angalia hapa uone.
Ya Allah.
Yaani Uislamu dini ya watu wote, sio ya watu wa kabila fulani.
Bila tofauti tofauti.
Hapa tuko kabila tofauti tofauti. Mimi ukiniona hapa ni Mkikuyu, huyu ni Msomali, huyu ukimwona ni Msambaa, unaona?
Yule ni Mluya, huyu ni Mkamba, yule Mkikuyu.
Huyu ukimwona ni Mluya, huyu ukimwona ni Mkamba, na wote Waislamu.
Hey,
Para vizuri, ukienda utapata kuna Masai Waislamu, kuna Rendile Waislamu, kuna nani Samburu Waislamu.
tuko na Samburu pale kwetu.
Yaani dini ya Uislamu kila kabila wako ndani, kwa sababu ni ya watu wote. Sikiza Mtume anaambiwa kitu gani? Piga fanusi yake aone.
Angalia mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote na akawaletea Uislamu, akawaambia Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye mwenyewe kapewa na Mwenyezi Mungu wafikishie waja wangu 30-30 Qur'an. Yaani Uislamu dini ya watu wote, ni venye tu watu hawajajua.
Hawajajua
Hiyo ndio tatizo. Lakini hata wewe ni Muislamu, ulikuwa Muislamu, yaani ukatolewa na wazazi wako maybe wakakupeleka dini nyingine, na ndio tunakwambia rudi katika dini ya asili, rudi katika Uislamu, ndio dini yako.
wewe Muislamu.
Sikiza habari 30-30 Qur'an.
30 Suratul Rum aya 30 inasema, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Asante.
Yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Sikiza tena, Uislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu. Tena Mungu anasema hii dini ndio amewaumbia watu. Ukiona Masai ni mtu, Kikuyu mtu, Mluya mtu, yani amewaumbia watu, mzungu mtu, Myahudi mtu, nani. Na ndio unaona hata hao Mayahudi wanasilimu day by day, wanarudi katika asili ya Uislamu. Malizia.
Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Lakini watu wengi, mmoja wao alikuwa ni wewe, huko unajua kama Uislamu ndio dini ya haki, lakini leo alhamdulillah utajua. Yaani Uislamu haibagui tena. Kwa Uislamu hauwezi kuona ukienda kwa msikiti ati unaambiwa kabila hii ndio inakaa mbele ama hakuna. Tena hakuna ukabila katika Uislamu. Mungu ameweka nini? Kila mtu ana kabila yake, lakini ukabila unaambiwa uweka kando. Manake aliye bora mbele ya Mwenyezi Mungu sio kwa kabila yako, hapana. Aliye bora mbele ya Mwenyezi Mungu 49:13, sio kabila yako, kwa sababu wewe haujaandika barua kwa Mungu uzaliwe katika ile kabila uliozaliwa.
49.
Wewe umejipata kwa hiyo kabila. Mbona mimi nidharau wewe? Nikudharau, nikikudharau ni kama namdharau Mungu, kwa sababu Mungu ndo amekuumba katika ile kabila. Wewe hukuandika barua, hapana. Na hakuna kabila ati special kuliko nyingine, hakuna. Sikiza enyi watu.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio kukajiliana.
Asante. Asante. Asante.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Unasikia, tumeumbiwa makabila mbalimbali ili tujuane tu, sio kukejeliana. So ukikejeli mtu juu ya kabila yake unapata dhambi.
Hii ni ya kujuana, yaani ukisikia huyu ni Msamburu unajua ni Msamburu mwenzangu. Hiyo ni ya kujuana, sio kukejeliana. Hapana. Anayepata heshima mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemcha Mungu zaidi, sio kabila yako. Hapana, ni yule ambaye ni mcha Mungu, yule yuko na takwa.
Haya, nauliza swali kama haya.
Leta.
Haya, dini lako inapenda nifuate sharti migani?
Dini ya Uislamu masharti ambayo inatakana ufuate. Kwanza, Uislamu umesimama na nguzo tano. Nguzo ya kwanza, sharti ya kwanza, lazima upige shahada. Shahada ni kuamini hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unakubali mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Ya pili inaitwa sala. Sala ni unaenda kuswali mara tano kwa siku. Kila siku unaswali mara tano, na kuna zingine za sunna unafanya. Nampata vizuri? Unaswali mara tano. Ya tatu ni kutoa zaka. Kama Mungu amekujalia una uwezo wa kutoa zaka, unatoa zaka. Ukitoa zaka inapewa maskini. Ule maskini naye mwaka ijayo anatoa kwa mwingine, kwa sababu sasa ametoka katika ile hali ya umaskini. Ya nne ni kufunga saumu, ambayo tumebakisha siku kadhaa tuingie katika mwezi wa Ramadhani, ambao ndio mwezi ambao tunafunga saumu. Tunafunga kuanzia tarehe 1 mpaka siku 30 au siku 29 mwezi ikionekana. Pata vizuri, ikikosekana mwezi tunatimiza 30. Unapata? Na ufungi kama ile mnafunganga watu ati wanakufa. Hapana, Mungu ametufanyia wepesi. Unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, haukunywi maji, haukuli chochote. Kuanzia asubuhi wakati jua linachomoza mpaka jioni wakati jua limetua kabisa, unafunga hiyo wakati wa mchana. Na kuna watu ambao hawaruhusiwi kufunga, watu ambao wako na chronic disease, maradhi ambao wakifunga yatamletea madhara makubwa. Ule anaruhusiwa kula lakini atalipa au analisha wengine. Yaani Uislamu imefanywa wepesi, haijawekwa uzito. Na wamama wazee, wababa wazee pia hawafungi, kwa sababu mtu mzee sana akifunga kuanzia asubuhi mpaka jioni unaweza akawa kuna matatizo. Unapata vizuri. Lakini yule ambaye ako na uwezo wa kufunga anafunga, yule ambaye hali yake haijakubalia anafungua. Yaani Uislamu umeweka kila jambo wepesi, haijaweka uzito. Na watoto wadogo hawafungi, maanake mtoto mdogo utamuua na njaa. Unaona? Yaani Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, imeweka utaratibu. Sio kama dini zingine watu wanapiga kwa akili yao ati fungeni siku 30, hakuna kula wala kunywa, watu wanakufa bana. Lakini Mungu amewekea utaratibu vizuri, mnafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tena kule kufunga unaambiwa unafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hii saumu atakayelipa ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayejua siri ya mja kuwa huyu kafunga au hajafunga. Because inaweza fika saa 7 mtu akaenda akaingia kwa kibanda akajificha akala. Anayejua huyu mtu kala Mwenyezi Mungu. So saumu anayelipa Mwenyezi Mungu, anajua huyu mja wangu kafunga hajafunga. Yaani Uislamu imewekwa wepesi kwa wanadamu, haijawekwa uzito.
Haya, nashukuru hayo. Haya, kwa hii kabila sisi unajua sisi ni watu wa kulisha mfugo kama nyinyi Waislamu. Tunaruhusiwa bado tunatuna mfuko lako kawaidani.
Sijakufahamu vizuri, hebu rudia.
Nasema hivi, sisi ni watu tunafuga mfugo kama ng'ombe, kama mbuzi hayo.
Ehe, mnafuga ng'ombe, mbuzi.
Yeah.
Hata mimi nafuga ng'ombe. Ehe.
Lakini dini lenu inaruhusu.
Kufuga ng'ombe inaruhusiwa.
Kuna wanyama
Waislamu wana wanyama. Ingia kwa sehemu hii Mandera, Northeastern, watu wengi Marsabit, Isiolo, watu ndio wanafuga mbuzi kwa wingi, ngamia, ng'ombe pia wanafuga, inakubaliwa.
enda Mandera, Northeastern, Isiolo, Marsabit, Garissa, Wajir.
Kitu ambayo ikubaliwi kufuga ni nguruwe. Manake Mungu kaharamisha nguruwe na nyama yake. Sasa ile ufugi, lakini we kama unataka kufuga kuku, we fuga. We unataka kufuga sijui nini, fuga.
Ngamia fuga, ng'ombe fuga.
Ngamia, ng'ombe, mbuzi, nini, kondoo, fuga. Kwanza tukimaliza tunaenda katika watu wakienda hija bado tunahitaji mbuzi ya kuchinja, watu washerekee Idi.
Bwana.
So kama wewe kwanza unafuga ni vizuri sana, unapata riziki yako pale. Maziwa tunakunywa ya ngamia, ya mbuzi na ya kondoo. Maziwa ya mbuzi kwanza kupatikana ni ngumu, bei yake iko juu.
Kujua.
Pata vizuri. So kama wewe ni mfugaji, wewe fuga. Yaani Uislamu umeruhusu mwanadamu kufanya kazi. Unajua kuna watu wanazunguka Wakisema ati mtu akiwa Muislamu ati Waislamu hawafanyi kazi, hiyo ni uongo. Muislamu anakubaliwa kwanza, Muislamu anaambiwa jasho lake, hiyo ndio inatiwa baraka zaidi. Sio unategemea kupewa, hapana. Fanya kazi, tafuta riski, hiyo Mungu atakubarikia riski yako. Kama ni kamjengo umepata, ingia, piga kazi. Wewe umepata kibarua, fanya hivi. Kama huna hiyo uwezo, basi wewe umepata kuuza nguo, uza. Wewe umepata biashara, ifanya. Wewe umepata kufuga, fuga ng'ombe, fuga mbuzi, fuga kila kitu. Tena uzuri, wakati unafuga, ikifika saa ya sala, hapo hapo unaweka mkeka yako, unasali hapo hapo. Kama hakuna mkeka, hapo hapo ardhi, unaangalia ile ardhi ambao ni tahara kidogo, haina mikojo na nini, hapo hapo unafanya sala zako. Yaani wepesi.
Sawa, natumai haya maswali mengine haina.
Imeisha.
Yeah.
Sasa unasemaje ujiunge na Uislamu? Kwa sababu wewe kama ni mfugaji, Uislamu inakuhitaji zaidi. Na Uislamu, kuwa Muislamu ni free na hakuna mambo ya kuwekwa kwa maji. Saa hii kuna kibaridi baridi na upepo inakuja. Ukiwekwa kwa maji utapata rimuni ya bure. Unaona? So ni maneno machache unakuwa safi. Kukubali Mungu ni mmoja na unakubali mitume wa Mwenyezi Mungu, basi wewe unakuwa Muislamu. Ni mambo ya wepesi.
Sawa, haya yote ishakubalika hayo.
Uko tayari kuwa Muislamu? Unajua sasa hiyo ni choice yako. Ukiamua ndio hivyo. Kuwa Muislamu ni uamuzi kutoka roho yako. Wewe ukiamua kuwa Muislamu, tunakushikisha kitu inaitwa shahada. Unasilimu, tunakupeleka hapa msikiti ya Ruben. Basi unaanza kusoma tena, kusoma ni free. Sawa, unaanza kusoma hapa Mukuru kwa Reuben kwa mosque, tena free. Unaanza kusoma, ikiingia Ramadhani unafunga pamoja na sisi, futari tunapata pale pale. Yaani wewe usiwe na kifua. Yaani Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi katika dini. Uko tayari kuwa Muislamu kwa kupenda kwako kutoka kwa roho yako?
Yeah.
Uko tayari eh?
Niko tayari.
Asante sana. Nyanyua kidole ya shahada hivi. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja huu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Kwa hayo maneno machache usawa kuwa Muislamu. So karibu sana katika Uislamu, maneno machache sana. Sasa wewe umekuwa ndugu yetu katika Uislamu. Yeah. Sasa hayo maneno machache ndio unaambiwa watu wanaenda motoni kwa kukataa kutamka hayo maneno machache. Na hayo maneno machache ukiyatamka na ukatekeleza vitendo vizuri unaingia paradise. So kile kilichobaki ni jina. No, tunabadilisha jina kwa ajili ya watu kujuana pia. Unaona? So kuna majina mazuri katika Uislamu. Kuna jina unasikia Muhammad, kuna jina unasikia Isa, kuna jina unasikia Yahya, kuna jina unasikia Zakaria, kuna jina unasikia Suleimani, Daud, unaona, Musa, unaona, Harun, unaona, Adam, unaona, iko majina mazuri mazuri, Nuh iko, unapata vizuri, Ibrahim, Ismail, Isaac, unaona, unakuja Omar, Abubakar, unaona, unakuja Abdikarim. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Na
Hiyo ya mwanzo ulikuwa unaitwaje?
jina langu yenyewe Dennis mwenyewe.
Dennis. Hiyo Dennis ndio tunaondoa, unachukua sasa jina ingine. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Katika Uislamu.
Ambao ukiitwa hiyo jina unasikia iko sawa. Ni hao nimekutajia, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Rashid, kuna Abdikarim, kuna Abubakar, kuna Omar.
Sasa inawezekana hiyo.
Hassan, oh mashallah. Hassan tayari.
Karibu sana Sheikh.
Hassan.
Mashallah. Haya, msalimie huyu.
Salimia huyu, atakupeleka kwa mwalimu, atakufundisha.
Alafu ndio apate contact zako zote, ndio tukupeleke kwa mwalimu usome. Manake siku hizi tunataka mtu akisilimu angalau apate zile basics, asome ajue Uislamu vizuri. Mashallah, karibu sana katika Uislamu.
Haya, sasa mzee, karibu na
Wananiita Salim
Mimi naitwa Iskanda.
Iskanda
Yeah.
Marufo.
maarufu ambao walipelekwa kwa bwana mkubwa yule.
Ehe. Ehe.
Asante. Swali gani uko nalo la kuuliza? Muislamu Kristo hivi?
Mkristo lakini asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkristo lakini salamu unatoa vizuri hivyo bana?
Hamna shida, salamu haina maneno.
Yes, ndio naona mashallah, Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu.
Ehe. Haya, tuongoze.
Unaongea lugha ya Nabii Muhammad na watu wengine lugha ya Yesu, na wewe ni
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu atuongoze kujua haki kuwa ni jambo jema, tuwezeshe kuifuata, atuwezeshe kujua batili jambo baya na atuwezeshe kuepuka.
Mkristo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuepuka kabisa.
Sana tafadhali mwanangu,
Sasa swali.
Naonekana unapata mawaidha sana ya Kiislamu mashallah.
Sasa swali ama maswali kidogo tu.
Weka swali tulisikie. Lete moja moja, usialete moja, usilete mengi pamoja, unalete moja tunamaliza, tunaenda ya pili, tunataka pole pole tu.
Sawa.
Naam.
Sasa kulingana na dini ya Kiislamu kuna tofauti kidogo na dini ya Kikristo. Sasa niko na swali kuhusiana na vyakula wanyama tumeamrishwa tule. Sisi kwetu wa Kristo tumeharamishwa kumula mnyama kama nguruwe, kama ngamia. Nyinyi kwenyu mmehalalishwa kumula ngamia. Hebu niambie kama hili kuharamishwa sisi kula ngamia, nyinyi mkawekwa huru mule, ni kunyofuliwa, imenyofuliwa katika Biblia?
mkaendelee kukula
Kwa maana hapa nikija nasikia mara mingi kuna baadhi ya maneno imenyofuliwa kutoka kwa Biblia. Hapo kwanza tuanze na ngamia, ni imenyofuliwa, sisi tukanyofuliwa, tukaambiwa tusile, nyinyi mkaambiwa mule.
Asante sana. Kwanza nadhani una quote katika kitabu cha Walawi, lakini hiyo kitabu cha Walawi kina shaka ndani yake, kwa sababu ngamia, hakuna nabii aliyekatazwa kula ngamia, isipokuwa waandishi wa Biblia, namna nilivyoeleza juzi, ni watu ambao walikaa chini wakaandika mambo ambayo hawakuyazingatia. Pili, Qur'ani hakuna mambo inanyofoa katika Biblia, kwa sababu Biblia kitabu cha juzi.
na Qur'ani
Naona Qur'ani inajitoshelesha. Na tunapokatazwa kula ngamia, tunapokatazwa kula nguruwe, sio kwamba ati imenyofolewa kwa Biblia, hapana. Ni Qur'ani 645. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hili ni jambo alilofunuliwa, sio story aliyopewa na mtu, hapana. Ni jambo alilofunuliwa likaletwa na muhuisha sheria ambayo ni malaika Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Ndio anasemaje? Sikiza, ni ufunuo, sio mambo ya story pauko pakawa, hapana. Sikiza vizuri, 645 Qur'an.
inasema hivi, ikakatwa mzizi ya watu
Hey. Qur'ani 645.
seme 145
Qur'ani 645.
45
Qur'ani 645. Sikiza habari wewe.
ndio nimefika. Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi,
Sema. Sikiza, sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi. Anaambiwa kul ni kuamrishwa na amrishwa. Sikiza habari.
niliyofunuliwa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga
Kwanza kiwe ni mzoga. Mzoga ni mnyama aliyekufa bila kujua sababu iliyosababisha afe. Malizia.
au damu inayomwagika
Au damu inayomwagika
au nyama ya nguruwe.
au nyama ya nguruwe. Imekatazwa hii kula nyama ya nguruwe. So ni ufunuo aliyofunuliwa, sio story aliyochukua kwa Biblia. Hapana. Unajua kuna watu wanapotoza, wanasema ati Qur'ani ni kitabu kilichotolewa kwa Biblia. Hakuna, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Qur'ani ni kitabu kilichoteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii aliyekuwa umi. Sasa nabii aliyekuwa umi hakuwa anajua kusoma wala kuandika, angetoa wapi aende akakope kwa Biblia wakati yeye anafunuliwa? Na ndio ikawa mpaka wale makureshi wanamshangaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanachukua wale professional wa lugha ya Kiarabu, wanakuja wanawaambia, hebu angalieni hii Qur'ani ya Muhammad, hebu endeni kwa Muhammad muangalie hiyo maneno yake ni kutunga anatunga ama vipi. Wale professional ambao saa hii wanaitwa labda maprofesa wa lugha wanakuja wanasema hii mambo ya Muhammad inatoka kwa Mungu. Wanaambiwa nyinyi ni kama mmerogwa na Muhammad nyinyi. Yaani tumewatuma ili mchunguze tukuje tuharibu mambo yake, nyinyi mnasema nini?
Hii ilikuwa ni ufunuo anafunuliwa, tumekatazwa nyama ya nguruwe, lakini nyama ya ngamia nyinyi mnaposema ni haramu, si kweli. Ilikuwa alikuwa amejiharamishia mtu alikuwa anaitwa Nabii Yakub, lakini nyinyi mkashikilia kile kipengele cha Nabii Yakub mkasema ni Mungu ameharamisha. Sio Mungu ameharamisha.
Na akajiharamishia mwenyewe.
Qur'ani 3:93. Sikiza habari. Na ndio unaona watu wanaleta hitirafu ya mambo ya nyama ya ngamia.
Tena unaambiwa nyama ya nguruwe ni uchafu.
Nyama ya ngamia ni dawa, lakini nyama ya nguruwe tunaambiwa msile kwa sababu huo ni uchafu katika mwili wenu. Lakini sikiza ngamia 3:93.
Kila chakula kilikuwa halali kwa kizazi cha Israeli,
Kila chakula, sikiza, kila chakula kilikuwa ni halali kwa kizazi cha Banu Israeli, yaani Mayahudi.
Mayahudi, isipokuwa kile alichojiharamishia Israeli mwenyewe
Sikiza, isipokula kiwe chakula kile ambao Israeli alijiharamishia yeye mwenyewe. Israeli ni nani? Israeli ni Nabii Yakubu. Sikiza habari,
kabla haijateremsha Taurati.
kabla haijateremshwa Taurati, na ndio unaona wanakuwekea katika Walawi kwa sababu ni kitu ambacho walisikia, lakini kwa sababu ni stori ya kusikia, si ufunuo wamefunuliwa na Mungu, ndio wakakuwekea wakakuambia ni haramu, na si haramu. Alijiharamishia yeye mwenyewe huyu Nabii Yakubu. Malizia.
Kabla haijateremshwa Taurati, semeni, sema, ndio nimalize hii aya.
Aha. Sasa piga fanusia.
Sema, leteni hiyo Taurati muisomayo ikiwa mnasema kweli.
Sasa Mtume anawaambia leteni hiyo Taurati ili tuone ni kweli Mungu ndiye ameharamisha au ni nabii aliyejiharamishia. Sikiza sasa.
Mayahudi walimwambia Mtume, wewe hufuati mnendo wa Nabii Ibrahimu, ingawa unajidai unafuata, mbona unakula nyama ya ngamia?
Asante. Asante. Sikiza, Mayahudi walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Sana sana wengine walikuwa wanamuita Abu Kasim. Walikuja kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, wewe hufuati mwenendo wa Nabii Ibrahimu alaihi salam, hata ingawa wadau wafuata mila ya Nabii Ibrahimu, kwa nini unakula nyama ya ngamia? Maanake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila nyama ya ngamia. Malizia, sikiza habari.
Na Nabii Ibrahimu hakuwa akila nyama ya ngamia.
Sikiza, wanamwambia Nabii Ibrahimu hakuwa anakula nyama ya ngamia. Sasa sikiza jibu linakuja namna gani?
Ndio wanasutwa hapa kuwa ni uongo huo,
Asanti. Wanaambiwa ni uongo, Nabii Ibrahimu alikuwa kila nyama ya ngamia. Sikiza, na dalili ni hiyo Taurati.
na dalili ndiyo hiyo hiyo Taurati.
Asanti.
Na waifungue hiyo Taurati,
Na waifungue hiyo Taurati.
wataona kuwa Nabii Yakobo
Nabii Yakubu ambao ndio huyu Israeli.
Israeli si Nabii Ibrahimu,
Aha.
ndiye aliyejiharamishia kula nyama ya ngamia mwenyewe kwa nafsi yake bila ya kulazimishwa na Mwenyezi Mungu.
Aha. Unasikia? So nyama ya ngamia ni halali, lakini Nabii Yakubu ambao ndio Israeli alijiharamishia kwa nafsi yake.
Halali kuanzia leo ule mwenyewe,
Sasa kwa sababu Biblia ni maneno ya watu kusikia ndio wakaandika, ni story watu wanasema walihadithiwa ndio wakaweka, si ufunuo. Lau ingekuwa ni ufunuo hawangekuandikia kuwa ngamia ni haramu, hawangekuandikia. Na hiyo aya ya Walawi tukiingia utastuka, kwa sababu wanakuambia sungura, kuna maneno wanaongea kuhusu sungura, na saa hii ukienda ufanye research kwa sungura utaona sio hiyo maneno ambao wanaongea.
na sungura inakuliwa.
Hapo hapo nilikuwa nakuja kuhusiana na ngamia ama wanyama wale wakubwa wakubwa nimeharamishwa kula.
Sisi tumekubaliwa kula ngamia, tena ni
Si
Hata wewe ni halali kwako ule.
dawa. Hata wewe nitakuletea maziwa ya ngamia usikie, tena mazuri, isipokuwa siuzangi ya ngamia, nauza ya ng'ombe,
haina shida. Nishawahi kula nyama nikahofia ni kama ya ngamia. Niliambiwa ilikuwa ya ngamia.
tena ni dawa ile. Na ndio unaona umekuwa na nguvu hivyo, ni afya.
Sasa endelea kusema, manake ni afya.
Sawa. Sasa swali langu lilikuwa pale, iwapo katika Qur'an sijui kama imeandikwa hivyo kwamba tule wanyama ambao wanakula chew card, kama wamekula warudie tena kuikula na wawe na miguu imepasuka.
Sisi hatujaandikiwa hivyo, sisi hiyo hakuna, ila wale wanyama ambao tunaambiwa tuwakule, kuna wale wameandikwa na kuna wengine wameandikwa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani ilikuwa ni matukio, tukio likitukia aya inateremka.
Sasa hiyo hakuna, lakini kwa wanyama sallallahu
Sasa hii imeteremka katika suratu Haji, sikiza 22 36.
Suratul Hajj ndio imetaja wanyama ambao walikuwa hawa ni wanyama wanaweza tolewa sadaka na nini na kila kitu. Mpara vizuri. Na tena tukiwatoa tena tunala nyama yao, hatutupi nyama yao. Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Sikiza habari. 22:40 Qur'an.
22 36 inasema.
36 sio 22:40, 20:36.
Ndio hiyo. 22:36. Na ngamia.
Kwanza sikiza, inaanza na ile ngamia ulikuwa unataka kuikataa kataa. Ngamia tena nitakupeleka kwa mtu alikuwa anaitwa Yohana, alikuwa anavaa singa za ngamia.
Kinga za ngamia najua wangu bana.
Maanake anachinja ngamia, anala nyama ya ngamia vizuri, alafu anachukua ngozi ya ngamia, alafu anavaa.
Ngozi anashona kiatu bana. Anavaa koti bana.
Kwa sababu huwezi vaa kitu ya mnyama ambao ni haramu. Ndio unaambiwa hata mzoga wa nguruwe achana nayo. Rudia asikie vizuri.
Inasema na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyeni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka. Asante.
Kwa hao mnayo khairi nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu, mnapowachinja, na waangukapo ubavuni, kuleni katika hao na mlishe makafiri.
Asante. Unasikia tunaambiwa tukule katika hao, yaani tunakula vizuri sana. Ng'ombe tukipata tunakula.
Hata tunaambia tusiwanyime mpaka makafiri wapewe.
Unapata vizuri. Na tukiona mtu yote anaombaomba, kuna watu wanaomba, kuna wengine hawaombi, tunakupa. Hata kama unapita pita hapo tukikuona hivi nakwambia shika kamguu ya mbuzi, nenda chemshia watoto supu na wewe ukule pia kanyama.
Nakula bana.
Pata vizuri, tunakula vizuri. Pata vizuri. So tunakula
Haya, swali lingine kuhusiana na ufugaji wa wanyama. Huyu mnyama anaitwa mbwa, haramu ama halali kumfuga mbwa?
nyama. Kufuga umbwa imekuja kama swala la dharura. Yaani kufuga umbwa haijaharamishwa kwa Muislamu, lakini iwe ni kwa dharura. Kwa dharura ya aina mbili. Kwanza iwe huyu umbwa unayemfuga ni wa kuwinda, ni wa kwenda mawindo. Watu walikuwa wanaenda kuwinda na umbwa mawindo, au ulinzi.
Au ulinzi.
Nambala vizuri, yani umemweka kuwa kama security. Lakini kufuga umbwa huo unacheza naye kama peti, hiyo imekatazwa. Maanake umbwa ana maradhi mengi sana katika yale mate yake, katika kumguzaguza kuna najisi nyingi sana pale katika umbwa. So umbwa anawekwa lakini kwa kazi maalum. Kama huna hiyo kazi hakuna haja ya kuweka umbwa.
Hata Biblia imekataa.
Hata umbwa, hata Biblia ilikuwa imekataa.
Biblia imekataa. Wafilipi 2:2 ngapi? Wafilipi 2:2-1 2-3.
Hebu niangalilie 4:3 wa Filipi
Wafilipi nafikiri ni 2:3, acha tuangalie.
4 3:1 3:2 3:2 wa Filipi.
3:1, 3:2, 3:2. Angalia hapa. Mbwa hii imekataliwa na Biblia. Jihadharini na maumbwa,
Jihadharini na maumbwa,
jihadharini na watendao mabaya,
jihadharini na watendao mabaya.
jihadharini wajikatao, maana sisi tutahara tumwabuduo Mungu kwa roho.
Ukisikia tu tohara maanake tu wasafi.
Wasafi, tuko wasafi,
So ujihadhari na umbwa kwa sababu umbwa atakutia najis.
si msafi. Umeelewa?
Para vizuri eh? So katika Uislamu kufuga inaambiwa ni dharura. Na ndio unaona katika Uislamu, katika kisa ya wale vijana wa pangoni walikuwa na umbwa wao. Unaona eh? So umbwa anatumika wakati wa kuwinda na wakati wa kuweka security, lakini sio kuenda naye kama pete.
Kuwinda wa security
Unaona mtu analala na umbwa kwa kitanda, mwingine anatembea na umbwa kwa gari, mwingine anaweka umbwa kwa kiti, anakula chakula hapa kwa sahani, naye umbwa anakula pale pale.
au lala naye kwa kitanda
Hapana, hiyo utapata maradhi mengine, hata utastuka sana hii dunia.
Haya, swali litatamatisha mazungumzo yangu ya leo hapa.
Leta
Ni kuhusiana na tukio moja katika Biblia. Tunaambiwa kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba Adamu na Hawa na akawaamrisha wasile tunda ambalo waliambiwa wasile ama waguze, pakaja shetani kwa mfano wa nyoka akaongeleshana na mwanamke na akamconvince kwamba hilo tunda lilikuwa zuri kula na hata kuguza, hivyo akawa ameingia katika dhambi. Je, katika dini yenu ya Kiislamu hii hadithi ya kwamba mwanadamu anaongea na sheitani katika mfano wa nyoka imo ndani ama hamna?
hiyo mimi sijaipata, labda nirudi madarasa, kwa sababu mimi sijaipata mahali mwanadamu ati alikuwa akiongea na nyoka, ati shetani amejigeuza akawa nyoka, hiyo sijapata. Lakini kisa cha kusema Ibilisi amewatelezesha iko, lakini story ya kusema ati alikuwa ni nyoka, hiyo sijapata hiyo.
iko hiyo.
Labda unajua elimu ni bahari, Labda kama iko nitaelezwa na walimu wangu. Maanake 20 120 Qur'ani ndio naipata hiyo. Lakini atikusema ati alijibadilisha akawa nyoka, sijui akaongea na nani, hiyo mimi sijapata. Hiyo ni story inapigwa tu katika Biblia. Lakini nikiipata alhamdulillah, unajua elimu ni bahari. Unanipata vizuri eh? Sikiza.
Lakini shetani alimtia wasiwasi.
Lakini shetani, sikiza, tunaambiwa lakini shetani alimtia wasiwasi. Hatujaambiwa lakini shetani alijigeuza akawa nyoka, akaja akaongea na mke wake, sijui akafanyaje. Hapana, tujielezwa hivyo. Sikiza habari.
Lakini shetani alimtia wasiwasi, alimchokoa chokoa, akamwambia, ewe Adamu, je, nikujulishe mti wa umilele na wa ufalme usiokoma?
Lakini shetani, asanti, asanti, asanti,
Basi wakaala wote wawili,
Wakala wote wawili, Adam na mkewe, wakala. Sikiza habari.
na uchi wao ukawadhihirikia, na wakaanza kujibandika majani ya peponi.
Na uchi wao ukawadhihirikia, na wakaanza kujibandika majani ya peponi, kwa sababu walikuwa peponi, hawakuwa hapa duniani.
Na Adamu akamkosa Mola wake,
Na Adam akamkosa Mola wake.
akapotea kidogo njia.
Sikiza, Adam alipotea kidogo njia. Sikiza habari.
Kisha Mola wake akamchagua na akamkubalia tauba yake
Kisha Mola wake akamchagua na Adamu akakubaliwa tauba yake na akamuongoa.
na akamwongoa.
Ndio unasikia sisi tunaongoka, akamuongoa, maana yake akamrejesha katika njia ya kisawasawa, kwa sababu aliteleza. Malizia.
Mwenyezi Mungu akasema, ondokeni humo nyote.
Sasa Mungu akawaambia ondokeni humu nyinyi nyote, lakini kamsamehe huyu Nabii Adam. So akija duniani hajabeba dhambi ya asili. Hiyo ndio hapo hatuwezi kubaliana na nyie.
Hiyo hatuwezi kubaliana nyinyi.
Sikiza habari.
Hali ya kuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi, vizazi vyenu vitakuwa maadui wenyewe kwa wenyewe, na ikufikieni kutoka kwangu uongovu, basi atakayefuata uongofu wangu huo hatapotea wala hatataabika.
Asanti. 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 Asanti.
Na atakayejiepusha na mawaidha yangu na mawaidha yangu hayo, basi kuwa yakini atapata maisha yenye dhiki, na siku ya Kiyama tutamfufua hali ya kuwa kipofu.
Sikiza. Unasikia? Yaani wale ambao wataepukana na mawaidha ya Mwenyezi Mungu, Mungu anasema ataishi maisha ya dhanka, maisha ya dhiki, maisha tondhanka hapa duniani.
Dhiki, maishatan dhanka.
Yaani unaishi maisha ya dhiki, alafu unafufuliwa siku ya Kiyama, wewe ni kipofu, bado maisha ya dhiki siku ya Kiyama. Yaani hapa duniani uko na shida, tena unafufuliwa Kiyama tena shida juu ya shida, tena unatiwa motoni. Ni wewe tu ukubali yale mwito ambao mitume wanakuja nayo, lakini wewe hujabebeshwa dhambi ya mtu yeyote. Wewe utaulizwa kwa yale uliyoyachuma. Yaani Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hawezi kukubebesha dhambi za babu zako, atakuuliza yale uliyoyachuma wewe mwenyewe. Sisi katika Uislamu hatusemi ati mtu anabeba dhambi ya asili, hakuna. Wewe utaulizwa kwa yale uliyoyachuma, na ndio kila mwanadamu anafungiliwa kitabu chake cha jazaa yake, yaani cha matendo yako utakayoyafanya. Wewe utaulizwa kwa yale uliyoyachuma. Siku ya Kiyama utaulizwa, mdomo itafungwa, kila kiungo kitazungumza. Lakini wewe hautaulizwa wale waliofanya Nabii Nuhu wakati wao, hautaulizwa waliofanya Nabii Adam wakati wake. Hapana, utaulizwa kwa yale uliyoyafanya, na umefikiwa na uongofu, umekataa kuamini. So wewe ndio utaulizwa mambo yako. 17:13 Qur'an. Wewe unataka tuulizwe mambo ya Nabii Adam, tutayaweza? Ala, ule nabii wa Mwenyezi Mungu tena, watu wa peponi wale.
17 13 mambo ya Adamu yao,
Wewe huulizwi. Alafu angalia walipoweka ujanja wao, wakasema ati Adamu alipofanya dhambi, sasa Yesu amekuja juzi juzi ati aondoe dhambi ya Adamu aliyofanya. Hiyo wakati ingine yote alikuwa anakaa wapi? Wale watu waliokufa kabla Yesu hajakuja, nani aliwabebea dhambi? Kwa sababu watu wengi wamekufa, watu wakati wa Musa, wakati wa Daudi, wakati wa Suleimani, wakati wa Nabii Nuhu, wakati mwingi watu wamefariki.
kina Musa, kina Daudi, na wana wamebeba dhambi yao.
Nani atabeba dhambi yao? Ndio Yesu akuje juzi juzi akubebee dhambi. Alafu Yesu wewe amekuja miaka kama 2000 imepita, wewe huko hata umezaliwa, hata huko umekuja julikane duniani, ati yeye akukufie kwa ajili ya dhambi.
Unajulikana,
Dhambi gani na wewe hujafanya? Kila mtu anaulizwa kwa yale aliyoyachuma.
hujazaliwa umepea.
Huwezi ulizwa kwa mengine, yale uliyoyachuma wewe, na ndio mtu anapewa kitabu chake. Sikiza habari.
Ama ulifanya dhambi kwa ulimwengu wa roho.
17:13 Qur'ani asikie.
17:13.
Angalia vizuri, kila mtu anapewa na jaza yake.
Kila mwanadamu tumemfungia jazaa ya vitendo vyake shingoni mwake, na tutamtolea siku ya Kiyama daftari yake iliyoandikwa ndani yake kila alilolifanya.
Kila mwanadamu. Asante. Unasikia? Utaulizwa kila ulilolifanya.
Kisha akaambiwa asome mwenyewe.
Sio mambo ati amefanywa huko na watu wengine ati wewe uulizwe. Hapana, hiyo itakuwa ni kudhulumiwa na Mungu hawezi kukudhulumu. Na nyinyi huwa mimi mnanishangaza kwa sababu mnapotoa labda saa zingine sadaka, mtu anatoa sadaka, toa ndugu, toa dada, ukimaliza mchungaji anajua sasa imebakia dakika 3 watu waende nyumbani, anawaambia na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana siku hiyo inaku.
Na hela ameleta. Kila atachukua
Sasa mzigo gani utabeba wako mwenyewe na unaambiwa huku umebebewa na Yesu?
na Yesu bwana.
Wewe uone hapo kuna karata wa dabla dabla. Mbona akwambie kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyafanya, alafu mwanzo alikuwa anakuambia umebebewa kila kitu na Yesu. Wewe kama ni madhambi yako utaulizwa. Na Yesu alipokuja duniani hakusema nimebebea mtu dhambi, hapana. Yesu kwanza alipokuja duniani anasemaje? 4:17. 4:17 kitabu cha Mathayo.
Ya Mathayo 4:17, mambo ni ya Mathayo inasema okoa maisha.
Ni wewe unatubu dhambi zako, na ndio uwe Muislamu uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam. Manake pale motoni tunaambianga kuna moto wa Jahannam, nyinyi mnadhani mahali mtu anaenda labda kuchukua chips ama kuku ya kuchoma.
Wewe ni kutoka huko
Sio hivyo, ni wewe mwenyewe unaungua. Tena Mungu anazungumzia, anasema mnapo ngozi inapoiva inabadilishwa inakuja ngozi nyingine.
wabadilishwa.
Kwa sababu hii ngozi ndio adhabu inakuwa kwa hii ngozi. Unawekwa ngozi nyingine, adhabu juu ya adhabu. Leo tunakwambia kuwa Muislamu for free. Wakati hiyo utatamani urudi duniani uwe Muislamu, lakini kutakuwa no time. Time imekwisha. Sikiza habari.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tokea wakati huo Yesu na kusema tubuni. Yesu anasema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. So ni kutubu, mnatubu. Na unatubu namna gani? Sio unaokoka, hapana. Hapa duniani huwezi kuokoka, unaongoka.
Unaongoka.
Na ndio unaona Waislamu wameongoka hapa duniani. Tunasubiri kuokolewa na moto wa Jehanamu, tusingizwe motoni, tuingizwe peponi. 18:1 kitabu cha Mathayo asikie. Kuongoka Yesu alisema.
18:1. 18 aya 1.
Usije ukastuka stuka hapo ukapata pressure bure. Hebu angalia tu.
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi awezaye ku... Hapana.
18:1 Mathayo.
Mathayo. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Wameenda kwa Yesu, anamuuliza, we Bwana Yesu, nani aliye mkuu katika ufalme wa Mungu?
Ufalme.
Ni nani aliye mkuu katika sisi wanadamu? Sikiza habari.
Akaita mtoto mmoja
Yesu akaita mtoto mdogo.
akamweka katikati yao,
Akaweka katikati yao ule mtoto.
akasema, amin nawaambia, msipoongoka
Angalia, sio kuokoka. Msipoongoka.
na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Yesu anasema usipoongoka ukawa kama mtoto mdogo huwezi kuingia ufalme wa mbinguni.
Sio kuokoka, ni kuongoka.
Sio kuokoka, usipoongoka.
Ongoka,
Na Qur'ani inazungumzia mambo ya kuongoka, haizungumzii kuokoka.
kuongoka.
Kuokoka ni siku ya Kiyama. Kuongoka, Qur'ani
2:121 na 2 ama 21
2:137. Qur'ani 2:137.
137.
Kuongoka, sikiza habari.
Basi wakiamini hao Manasara na Mayahudi
Yaani hawa Wakristo na Mayahudi wakiamini kama tunavyoamini sisi Waislamu,
kama mnavyoamini nyinyi,
Kama tunavyoamini sisi Waislamu,
itakuwa kweli wameongoka.
Angalia, itakuwa ni ukweli wameongoka, sio kuokoka. Hapa duniani tunaongoka.
Ina maana hamtaamini mpaka leo.
Sasa ukiongoka unasubiri kuokoka.
Siku
Kuokoka unaokolewa kutokana na moto wa Jahannam. 52:27 Qur'an.
52
27 Qur'an. Kuokoka sasa ni siku ya Kiyama. Tena unaokolewa kutokana na moto wa Jahannam. Sikiza habari Na uangalie na macho yako, ndio ukisilimu usiwe na doubt mahali.
52:27. Basi Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani,
Yaani Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani, ndio tutakuwa tukisema siku ya Kiyama. Kwa nini?
ametutia peponi
Ametutia peponi, yani maanake ametutia paradise.
na ametuokoa
Na ametuokoa Mwenyezi Mungu.
na adhabu ya pepo za moto.
Yaani Mwenyezi Mungu ametuokoa na adhabu za pepo za moto, ametuingiza paradise. Hapo ndio tunasema tumeokoka. Lakini saa hii ukitembea duniani hujaokoka, kwa sababu bado mtihani wa mwisho hatujafanya, hatujapelekwa katika hukumu, uwanja wa kisimamo. Ukisikia kiyama kikiitwa kiyama, kina majina mengi sana, kwa sababu ndio siku ya hesabu, ndio siku ya kumlipa mtu uliyemdhulumu. Hiyo siku unaambiwa kuna watu wanaitwa muflis, watu waliofanya mambo mazuri mazuri duniani, walifanya ibada, walifunga, lakini walidhulumu. Yaani alikuja akakunyang'anya 10,000 akakudhulumu kwa sababu alikuwa na nguvu, labda ana cheo mahali kwa serikali ama nini, ana uwezo. Wewe ukienda kumwitisha anakuambia hakuna mahali unaweza nipeleka, lakini wewe unamstakia Mwenyezi Mungu. Sasa ikifika hiyo siku, Mungu ni mwadilifu, anamwambia simama fulani bin fulani pale, ulidaiwa na huyu kadha wa kadha. Sasa hakuna pesa, kwa sababu tena tunafufuliwa uchi katika uwanja wa hukumu. Uwanja wa hukumu tunafufuliwa tukiwa uchi. Bi Aisha aliposikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema watu wanafufuliwa uchi siku ya Kiyama, akamuuliza itakuwaje watu wafufuliwe wanawake na wanaume katika uwanja moja hali ya kuwa wako uchi? Akaambiwa ni kweli watakuwa uchi, lakini hauna time ya kuangalia uchi ya mwenzako kwa ile dhiki ambayo itakuwa siku ya Kiyama. Jua lenyewe unaambiwa limeteremshwa, kila mtu analia ya nafsi ya nafsi, nafsi yangu ndio unalia, kwa sababu unaona moto wa jahannam ndio huyu sasa. Sasa hakuna time ya kuangalia uchi ya mtu.
Allahu Akbar.
Na ibara vizuri, ni siku nzito. Leo tunawaeleza kuweni Waislamu, munaona hawa ni njaro wanakuja kutukulia hapa ama nini? Wallahi tunawaokoa na moto wa jahannam. Kwa sababu siku hiyo mkiwa motoni mtatamani lau mungelikuwa Waislamu. 15:2 Qur'an. Na leo tunawapatia Uislamu on a golden plate. Wallahi ukisoma visa vya maswahaba wamepitia magumu kupata Uislamu, tena wameteswa.
Mara nyingi, angalia hapa, mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni
Sikiza vizuri, mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko